Alright, mambo ni gani bro?
Ah, unyama ni mwingi.
Yedede.
Yeah, kwanza niko wapi sana kuwa hapa hivi.
Uko poa?
Shukuru Mungu niko sawa.
Hivi sasa hivi huku ndo bomani au unakuja na kuondoka?
Amna, yani mimi niko huku muda mrefu. Almost hivi kama miaka mingapi? 4. Kwa sababu nimekuja 2021 ilikuwa mwezi wa 3. Nilikuja kwenye project ya Rosary. Kwa hiyo nilipomaliza nikarudi Arusha Disemba. Tarehe ngapi ilikuwa? Tarehe 31 kuamkia tarehe 1 mkesha. Kwa hiyo nikarudi nikakaa Arusha miezi 5. 2022 nikarudi Dar mwezi wa 5. Kwa hiyo toka nimerudi sasa sijarudi tena.
Kwa hiyo ndo ushapakimbia Arusha au?
No, sijapakimbia. Yani Ni harakati tu, unajua.
Au ni harakati?
Yaani kuna vitu fulani ambavyo kule nilikuwa navifanya lakini vilikuwa sio vinaonekana ni vikubwa. Lakini huku nilivyokuwa navifanya vinakuwa vina take place. Ndio maana nikaona lakini nyumbani ni nyumbani, tutarudi soon.
Nyumbani ni nyumbani bwana.
Yeah,
Nimeona umeachia project yako ya Watakuja, lakini mi kuna kitu ambacho nilitaka kuuliza. Project kali, afu umeachia pia kipindi ambacho ndo kama vile wakati sahihi, mabishano hapa na hapa kuhusiana na issue za hip hop. Lakini kuna kitu nataka nikuulize.
Yeah.
Ni kweli kwamba freestyle hailipi, yani haingizi mkwanja tofauti na miziki mingine hiyo, kwamba ni kelele za mji tu, ila kulipa ilipi?
Sio kwamba ilipi, inalipa kwa sababu ila hamna show ya freestyle. Ndio watu wanafanya show ni ukiwa umetoa track, umerelease, lakini freestyle mimi kwa mimi naweza kusema ina hela kwa sababu unaweza kupata matangazo. Ni tofauti na ule mtu ambaye ana freestyle nyumbani. Sasa mimi freestyle yangu nafanya kibiashara. Na maana kama mtu anakuwa ana pesa kwamba Yedede nataka tufanye kazi, kuna duka fulani nataka unitangazie. Hapo tunaongelea about business. Kwa hiyo mimi ninapopokea kutangaza biashara yako, wewe unauza viatu, mimi naimba. Si unajua? Kwa hiyo mimi natumia sauti yangu wewe kukuletea nini? Wateja. Kwa hiyo lazima unilipe mimi kutokana na sauti yangu. Ila mimi kwa upande wangu inanilipa. Lakini sio kitu ambacho nakitegemea kuniingizia hela nyingi. Ila ni kitu ambacho nataka kinipe respect. Kiniheshimu, yani kiniheshimishe sehemu fulani.
Lakini sasa okay, umesema kwa upande wako inalipa. It means kwa industry nzima sio kitu ambacho kinalipa kiivo. Labda mtu ujiongeze.
Afu watu wa freestyle wanachukuliwaga poa sana. Unajua kwa sababu gani? Wanachukuliwa ni watu ambao ni wa kuchana chana. Unajua ile ogopa mtu akikuchukulia wewe ni mtu wa kuchana chana. Yaani kwamba okay, nikitaka kuchana chana inabidi nimpigie Yedede aje achane chane. Mtu akishakuchukulia wewe ni mtu wa hivyo, yani ni maana yake amekushusha wewe thamani yako. Kwa sababu ukiangalia vipindi vingi ambavyo watu wanapenda kuviangalia ni vipindi vya rap. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu freestyle mtu anafanya rap, anafanya reality. Anaimba kuhusu mpira. Unajua, anaimba labda kuhusu kitu fulani kapewa mada. Kwa hiyo anaweza kaizungumzia mtu akawa anasikiliza na enjoy. Alafu freestyle tofauti yake, kuna kufanya freestyle, kuna kujua na kujifunza.
Okay.
Yeah, kwa sababu kwenye kujifunza ni kama ile tunasema unaambia zungumzia kikombe, unakizungumzia. Kule ni kufanya freestyle ya kawaida ya kujifunza.
Okay.
Lakini kuna kujua ya kukuburudisha. Kwa mfano ukiwa na freestyle, una switch, unabadilisha flow, unaweka ladha, unaweka comedy, lakini kwa njia ya freestyle yani kuna maneno ambayo unakuwa unajitahidi uyatengeneze. Mtu akisikiliza atabasamu, aseme da, sema huyu mwana noma. Hiyo ndo mimi kitu ninachokifanya every day.
Juzi kati ulikuwa kwenye live ya Jose.
Yeah, of course.
Ulienda kufanya nini mwanangu?
Pale mimi nilialikwa, yani sio kwamba nilienda tu. Yani nilialikwa, nilipigiwa simu. Kwanza alini DM Jose. Alini DM Instagram. Alianza kuni DM Amiwev. Akanambia mzee unaua sana siku hizi, yani umeiva balaa tuonani. Nitumie namba yako ilipotea. Nikaona ah kweli. Akanicheki Jose akaniambia nitumie namba. Nikamtumia namba, akanipigia simu akaniambia nakualika kwenye live yangu, kuna freestyle battle inafanyika. Sijui alikuwa ni rapper gani, alikuwa Climax Bibo na Max. Kwa mimi nilikuwa nimeenda kama mgeni mwalikwa.
Kwa hiyo mimi sikuenda kwamba eti niko kwenye ile section yao. Ila mimi nilialikwa tu.
Okay, na sasa hivi kuna huo mjadala unaendelea, nani mkali, sio freestyle Climax Bibo na Max, wewe unaondokana nani?
Mimi siondoki na mtu.
Kwa nini?
Mimi siondoki na mtu hapo. Unajua kwa sababu gani?
Eh.
Siwezi nikazungumzia kwa sababu unajua freestyle ni kitu kingine. Max kwenye upande wa freestyle mimi nataka niweke wazi. Kwenye upande wa freestyle, kama alikuwa anafanya freestyle, labda alikuwa anafanya zamani. Na kama sasa hivi anafanya, afanye freestyle. Ndio maana nakwambia kuna kufanya freestyle na kujaribu kufanya freestyle.
Kwa hiyo anajaribu.
Nahisi atakuwa kwa mwaka huu anajaribu kufanya freestyle. Yeah, kwa sababu freestyle ni unatakiwa uangalie kwamba ukitaka uwe king wa freestyle lazima uoneshe, utuprove kwamba nimeshafanya tamasha, nimeshafanya ni, yani nimefanya, nimeshazunguka vilinge, nimeshafanya battle tofauti tofauti, nimeshafanya vipindi vikubwa. Hiyo ndio inakujulisha kwamba wewe ni king. Ukiangalia vitu vyote hivyo mimi ninavyo. Nishafanya battle, nishafanya vipindi vingi vikali, yani na mimi kila freestyle yangu nikifanya inakuwa ina trend. Sija kufanya freestyle isiwe trending.
True, true.
Kwa hiyo ina maana mimi nakuwa niko tofauti. Kwa hiyo mtu ukiniambia kwenye na Climax Bibo mimi sijai kuona freestyle yake, labda zamani. Na hata zamani pia sijai kuona. Ila niliona tu clip moja amepostiwa, sijui alishoot na simu gani ile, sijui ni Tecno ya zamani hivi fulani. Kwa hiyo ile clip, lakini alikuwa sio mkali.
Okay. Kwa hiyo kiufupi kwa upande wako hamna mkali hapo.
Hapana. Yaani kama mtu ni mkali wa freestyle atakuwa akutane na mimi. Ndio anaweza akawa mkali.
E bana, tumeona wasanii kina Burna Boy, Wizkid na wengineo wengi wanasimamiwa au wanamenejiwa na wanawake wamewaweka mbele. Kuna mdada nimeona ni meneja wako. Ugumu uko wapi kukufanya uwe pale juu at the top as long as yeye ndo anakumanage?
Kwanza mimi nataka niweke wazi. Unajua kuna ile watu wanasema mti wenye matunda labda si ndio unapigwa mawe, au wanakwambia penye miti sijui hapo penye nini sijui hapana wajenzi.
Yeah.
Yani sasa mimi naweza nikawa ni ule mtu ambaye kila mtu kwenye bio yake ameandika yeye ni meneja wa Yedede. Sijui unaelewa? Kuna mwana mmoja pia nilishaona kwenye Instagram yake ameandika meneja Yedede. Huyo mtu unamsemea pia naye kaandika meneja Yedede. Ni family. Ile ni kama familia. Watu ambao wana appreciate. Kwa hiyo mimi sikatai mtu kuwa meneja. Huwezi jua ana manage mimi kwa sehemu gani. Unaweza kuta wakati ana manage yeye mimi sipo. Kwa mfano, wewe wenyewe unaweza kuwa meneja yangu. Meneja sio lazima uwe na hela au meneja sio, unaweza ukaniongelea sehemu kwamba Yedede bana sio mkali, lakini wewe ukafika ukasema hivi nyinyi mnamjua Yedede? The way sana unavyo play part ya kuniongelea mimi as unakuwa as manager. Kwa pia na wewe unaweza kuwa manager yangu.
Kwa hiyo kiufupi uwe haumanage na mwanamke?
Hapana, hapana, ya hizo story. Kwani hizo story umesikia wapi?
Basi ndo unajibu na manager na mwanamke umerejiwe. Tunafunua mafaili tu tunakutana nayo.
Slap.
Bana.
Sina uhakika kweli, hamna. Mimi si manager na mwanamke. For real. Yaani nakwambia wazi. Mbona unacheka?
Hamna.
Yeah, hiyo ni serious. Si manager na mwanamke.
Okay, jana Ally Kamwe alizungumza akataja wale ambao wanawakubali kwenye freestyle nini, hasa mjadala mkubwa kuhusiana na WizzYMP. Yeye anajiita King of Freestyle wa hii generation. Kwa upande wako hii imekaaje?
Umesema kwanza nani alikuwa anaongelea? Nani ndo alikuwa anaongelea? Tunaanza mwanzo. Umesema nani?
Hii issue ilishakuwa tayari ipo pale inaongelewa, lakini Ally Kamwe akaja kama vile kuipazia sauti zaidi baada ya kuwataja wale ambao wanawakubali. WizzYMP akiwa pale, lakini WizzYMP wengi wameonekana kumkubali, yani kukubali kwamba WizzYMP mkali wa freestyle. Yeye mwenyewe anajiita King of Freestyle wa hii generation.
Okay. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Wakati mtu alikuwa anasema mtu fulani ni mkali wa freestyle, huyo mtu ni nani? Umesema ni Ally Kamwe. Ally Kamwe anafanya kazi gani?
Lakini si anaweza akawa pia mdau wa muziki.
Subiri kwanza, mimi nakuuliza sasa, tunaenda taratibu. Ally Kamwe anafanya kazi gani?
Si ni afisa habari Yanga.
Afisa habari Yanga. Yaani kazi yake ni nini? Ni habari. Ni kama msemaji.
Mkuu wa wa issue za habari Yanga, yeah.
Yanga, Yanga ni mpira, Ni timu. Alafu pale tunazungumzia muziki. Sasa sijajua yeye amesema ni king wa freestyle labda wa danadana, sababu ile ni msemaji wa mpira. Si unajua? Labda kwenye ufalme wa freestyle anaosemea kwa sababu hata kucheza danadana, kupiga chenga.
WizzYMP ndo amejiita mfalme. Ila tu Ally Kamwe alimtaja WizzYMP, lakini pia watu wengi wakasupport kwamba ya WizzYMP mkali.
Lakini kwenye hiyo post mimi nimementioniwa sana, sijajua ni kwa nini.
Wamenimention, lakini
Kwa hiyo milioni 20 tunaondoka nayo au?
Ule mimi najua hana hela. Kama ana hela aweke hela kweli.
Kwamba Ally Kamwe hana hela.
Hana hela. Yaani wewe weka title yako kwamba Yedede kasema Ally Kamwe hana hela.
Ally Kamwe hana
Hana milioni 20.
Na akitoa
Haizi akatoa milioni 20, serious. Mimi ndo nakwambia.
Usimsemee, huenda akatoboka.
Hivi kwa sababu umeshasema yeye ni msemaji wa mpira. Sasa kwa nini anasemea hip hop? Kwenye upande kwa sababu yani hiyo ni kama kuingilia majukumu ya watu wengine.
Yeye hajasemea. Okay, wewe Wizzy MP unamtoa au utoi? Kwa engo yako kama Yedede tunayemjua, ili tuonyeshe na ka freestyle kidogo kwamba Yedede mkali, tumalize hivyo yani.
By the way, sisi ni familia. Si unajua? Sisi ni kundi.
Ila linapokuja swala la hela, Ehe.
Lakini we talk about money. Unapozungumzia money, kundi linakuwa gundi. Si unajua?
Personal matter tena.
Hizo zinakuwa ni personal issue, ila kwa engo yake Wizzy anafanya vizuri.
Kwa tufanye basi kama
Lakini bado hawezi kuwa king of freestyle. Kwa sababu kuna vigezo lazima uvipitie au uwe navyo. Unatakiwa uangalie na mtu ambaye anajiita king. Mfalme ni yule mtu ambaye ameshiriki vitu vingi. Simsemei kwa vibaya, lakini ushakuonaga Wizzy pia amefanya rap battle?
Yeah.
Ushakuona amefanya rap battle? Unajua kuna tofauti ya freestyle na kubattle. Watu wanafanya battle ni kina Toxic, kina Kado. Si unajua?
Yeah.
Mimi yenyewe nilikuwa nishafanya rap battle before. Kwa hiyo unapokuwa king of freestyle inategemea ni engo gani. Labda yeye ni king of freestyle kwa upande mwingine wao walipoona, lakini kuna watu wengi. Ila by the way nimeona hiyo posti, afu cha kushangaza hiyo posti kila nikiingia Facebook au labda TikTok, Instagram, nakuta watu wananimention tofauti tofauti.
Wamekutag. Basi tumchallenge basi Wizzy kidogo.
Yani kwamba Yedede na maana au Yedede hajaona hii post. Sio kwamba mimi nasoma comment au Yedede hajaona hii post. Sasa mimi nikiangalia ile ni familia, tumeshafanya ngoma, tumefanya EP album, tutakuwa tu release, na mimi hapa niko kwa ajili ya kuzungumzia project yangu. Kwa hiyo waniache kwanza nimalize project yangu. Nikishamaliza kuitambulisha project yangu vizuri, alafu sasa ndo walete hizo hela. Kwa sababu mimi najua Ally Kamwe hana hela.
Mimi nataka tumchallenge bwana. Ah, no, usimuongelee mfuko wake.
Mimi najua hana hela.
Mimi nataka tumchallenge basi kidogo.
Kwa nini unataka challenge?
No, nataka tu tumchallenge.
Unataka tumchallenge nini?
Tupite humo kimistari.
Tumchallenge nani, Ally Kamwe?
No, Wizzy MP, si unajua battle ndo imeshawekwa pale sasa, tuna mchallenge tu kidogo. Wewe umesema kwamba hastahili kuwa king of hiyo freestyle.
Okay. Kwa nataka nimchallenge mdogo wangu.
Yes. Ndio. Ndugu familia kabisa.
Familia kabisa.
Yeah.
Yeah.
Tuondoke.
Wale marapa wanaojisifia. Nimeingia papa wapi Biblia? Nimeona klipu zao, nimezipitia, so akili zao wameflow kwa ofa za bia. Sipo kwenye top 10 tasnia, ila nikipost wanafuatilia. Yedede ni nani? Mbezi Miami, wabongo kwenye life wana kuactia. Yeah, I'm no bad in case you don't know. I pray hard, God bless me more. Siwezi kumuongelea mtu hapa nilipo, labda niongelee kuku. Si unajua mziki bana, unaongelea butu kwenye umeme huwa naongelea look. Okay, just you, just two to just yes sir. Yedede kwa flow waga na nesa nesa kama Rotimi alivyomuoa Vanessa, ela nyingi mfukoni kama Bakhresa. Ali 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 Ally Kamwe, ina maana hapa ndani Ali Kamwe, yani kwanza jina lake yenyewe inaonyesha hali kabisa.
Alright.
Kwa hiyo hela hana, changie kanisa. Yeah, wagwan.
Oyo.
Wewe ulize kitu kingine, ulize kitu kingine bwana.
Asante bana. Alright. E bana, nilikuwa tunataka tuzungumze vitu vichache. Mimi kwa upande wangu nimemaliza.
Okay.
Yaani nilisubiria umalize kuchana afu nikwambie mbona wewe hujamweka Ally Kamwe na umesema pesa hana.
Yani mimi nimekwambia kweli sijajua, lakini ila kama ni serious way wakiweka hela for real, yani mimi naongea hii, tuache sa masiara, mimi naongea ukweli.
Yeah.
Milioni 20 ni nyingi. Ila mimi ninavyomjua Ali yule ni shabiki wa Wizzy MP since way back, anamkubali. Kwa hiyo anaweza akatokea, kwa mfano kama tuseme mimi labda nani Diamond aende kwenye media aseme yoyote tu, Yedede ndo king of freestyle.
Okay.
Yeye kasema kwa nafasi yake.
Yeah.
Kila mtu ana macho yake na upeo wake, kwa sababu unaweza ukaambiwa kwamba bwana Yedede ni mkali, lakini ukiniangalia mimi unaona mimi sio mkali, lakini kuna mwenzako anakuona mimi ni nani, mimi ni mkali.
Sema kwa yeah, na ushabiki wake pia. Yeah.
Kwa hiyo tunatofautiana hivyo tu.
Okay. Kwa hiyo project inakuja bana nini? Kwa Yedede, kutoka kwa Yedede.
Nimeachia project yangu ya Wakuja, hiyo inaitwa WSS.
WSS maana yake ni Wakuja Star Search. Hiyo inahusisha makabila. Nimeanza na ya kwanza ambao kama umesikia background yake kuna sauti ya Kisukuma.
Yeah. Hata pale ilipoanza.
Yeah, of course. Yani ile jaji ni Msukuma. Tanzania kuna makabila 124. Kwa hiyo nimerekodi nyimbo 124. Ambazo hizo ni project, sio ngoma, ni session. Kama hiyo ambayo imetangulia ziko 124. Kwa hiyo ina maana kuna ya kwanza ambayo ndio imetoka ni Wasukuma, kuna Wamakonde, kuna sijui Wachaga, yani makabila yote unawajua wewe kwenye nchi. Mpaka Wapemba nimeshamaliza kuzirekodi zote. Ni swala la kuachia. Na hii ndio project yangu ya kwanza, na tofauti na hii project nina ngoma ambayo ni EP by the way. Na tofauti na EP nina ngoma ambazo ni za kwangu ambazo hazihusiani na session, hazihusiani na EP. Kwa hiyo nimewaletea Wakuja Star Search session 1. Waiangalie, na akaunti yangu maana ya YouTube ni mpya. Kuna mtu akaunti yangu ya kwanza imepotea, kwa hiyo nimefungua nyingine. Ila ngoma ninazo. Na ngoma 124 session, afu na ngoma zangu za kawaida ambazo ni ngoma ambazo ni solo 100. Alafu nina collaboration 60.
Okay. Na nimeona hiyo Watakuja ni imekubalika sana, sio mchezo.
Kwa sababu hiyo ni idea yangu mwenyewe. Nimekuja na idea tofauti. Na ndio maana nimeachia, unajua kwa sababu gani? Huwezi ukaachia kitu kwa kujaribu. Nimerekodi nyingi. Kwa hiyo nimerekodi nyingi nikaanza kuchagua. Sasa hiyo ni mbaya. Yaani ndio nyimbo mbaya. Ndio nikafanya hiyo ya kwanza. Kuna ambazo ni kali zaidi. Kwa hiyo nimeanza nianze na mbaya, afu nianze nije nifanye mbaya nyingine, afu ndio zitaanza kuja nzuri.
Basi chukua hizi.
Yeah, nakubali.
Shukrani bana, tulikuwa na Yedede, mimi ni Best Ben, you already know. Stay tuned na PMTV 2. Cheers.